Yo, mambo vipi? Nikukaribishe katika siku nyingine tena, na leo tutaangalia namna gani unaweza kudownload LUT Generator pamoja na kuweza kuifanyia kazi. Ni kitu muhimu sana kwa sababu LUT Generator ni software ndogo ambayo itakusaidia wewe kuweza kushare color kutoka katika Photoshop kwenda katika Adobe Premiere Pro. Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa mafunzo haya ili uweze kujifunza kitu. Twende pamoja.
Okay, kabla ya yote unatakiwa uende katika software yako au katika Google Chrome kwa ajili ya kwenda kuisearch hiyo software LUT Generator. Unakuja hapa unaandika LUT, unaandika kama hivi LUT Generator get into PC, afu una click 3D LUT Creator. Ukisha kuclick hapo inafunguka moja kwa moja, unakuja zako chini huku una click download. Kwa hiyo ukisha kuclick download unasubiri iweze kuanza ku download. Okay, kama unavyoona hapo imeanza ku download ya software yetu hii hapa imeanza ku download. Kwa hiyo tunasubiri imalize. Okay, baada ya kumaliza download software yetu tunaikuta pale ambapo tumeiweka. Kwa tunafungua LUT. Tukishafungua huku tunaweza tuka close. Kwa hiyo software yetu ni hii hapa. Kwa hiyo hatua kwanza unatakiwa kugenerate hapa, una click. Ukisha kukliki kuna kitu unatakiwa ukiselect sehemu, unaweka desktop au unachagua mwenyewe sehemu yoyote ambayo unaweza kuiweka, una click okay. Ukisha kukliki kuna kidude hichi hapa kinakuja, kisha kuja hii. Kwa hiyo unafungua Adobe Photoshop, kisha fungua Photoshop, una open picha, unaangalia wapi umesave picha yako. Kwa hiyo una open picha. Ukisha ku open picha unaanza kufanyia color hiyo unayohitaji. Okay, umeingia katika Photoshop na umeweka picha ambayo umehitaji mwenyewe. Hapa tuna duplicate tu, afu tunaifunga. Kwa hiyo unaangalia color gani unahitaji, kwa unakwenda kufanya color kwa plug ambayo mwenyewe umeweka, kama kuna plug yoyote unatumia ama kuna software nyingine yoyote. Lakini kabla ya hapo unaweza hata kuichukua hii na kuiingiza hapa, unaiweka katika Photoshop. Kwa hiyo unavoweka color hapa, kwa mfano umeingia katika camera raw, umeseti color, umeweka color mwenyewe unayohitaji. Baada ya hapo umesave color yako. Kwa hiyo color yako unahitaji ni hii hapa, before and after. Kwa hiyo hapa unachotakiwa unaingia katika hii, alafu unaingia hapa katika filter. Kwa hiyo camera raw utaikuta hapa juu. Kwa hiyo ukishaikuta camera raw, ukikliki hapa itakuwa tayari imeingia color yako uliyoifanya huku mwanzo. Kwa hii color ya hapa tayari huku imeshaingia. Kwa hiyo kama kuna plug yoyote unaingia katika filter, unaweka plug yako ni collection au plug yoyote ambayo unajisikia mwenyewe. Kwa tunasubiri ifunguke, ni collection. Okay, imeshafunguka. Kwa unachagua color ambayo unahitaji, afu una okay, au unapona una set color unahitaji, tayari umeshai okay. Tunasubiri ifunguke kwa ajili ya kuipeleka katika natural 125. Hapo imeshaingia. Kwa una click, unarudi katika natural 125, unaingia filter hapa, unaikuta juu hiyo color yako ile kuifanya, una okay. Ukishakumaliza hapo kubwa una control S. Ukishakumaliza color unaingiza, una control X, una control S, inajisave kwa ajili ya save. Ukishakumaliza hapo unakuja zako, unarudi zako katika hii LUT generator, unaingia katika converter to cube, na converter to cube inafunguka, unatafuta wapi umesave hii natural 125, unaingia kama ipo desktop, unaitafuta desktop natural 125, unaikliki kisha una open. Baada hapo unaisubiri imalize ku generate ili iweze kuwa LUT kwa ajili ya kutumia katika Adobe Premiere Pro. Okay, hapo itakuwa tayari imesha generate. Kwa hiyo LUT yetu itakuwa ipo hapa. Kwa hiyo na okay, hii unaweza kufunga software yako, unaweza kuhifadhi sehemu yoyote ile ambayo mwenyewe unahitaji. Kwa hiyo LUT yako hii hapo imeshapatikana. Kwa hiyo unakuja katika Adobe, unafungua video yako yote uliyohitaji kufanyia color kama kawaida. Unakuja katika color, unakuja katika creative, sorry, una kliki clip yako kwanza, kisha unakuja katika creative, unaingia none, una select Unaangalia hapa imesave hiyo LUT yako. Kwa hiyo LUT tumeisave desktop, kwa tunaangalia desktop, ni hii hapa, tuna open. Tukisha open color yetu inakuja huku kama ile tulioenda kuifanya kule. Color yote mwenyewe umeenda kuweka kule, basi inakuja huku. Na vizuri kama unafanyia video, una edit video vizuri uka screenshot. Kama ni video una screenshot hapa, una save JPG, unachagua location hapa, una save sehemu ambayo unahitaji kuweka hiyo picha ili kwa ajili ya kuipeleka katika Photoshop kwa ajili ya kwenda kuifanyia color. Ukishatoka kule unakuja zako katika hiyo video yako ambayo umeifanyia color, una open, unaingia hapa katika creative, una browse. Ukisha unachagua wapi umeisave ile LUT yako. Sisi tumeisave desktop, kwa tunafungua LUT yetu hiyo hapo. Kwa hiyo color tulioifanya katika Adobe huku tunaipata katika Adobe Premiere Pro.
Okay, nadhani umejifunza vya kutosha kupitia mafunzo haya mafupi ya kuweza kudownload LUT generator na kuifanyia kazi. Nadhani umeenjoy vya kutosha. Kama kuna swali lolote au kuna kitu chochote unachotaka kuniuliza, basi unaweza kuuliza kupitia katika comment hapo chini na mimi nitakujibu. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kujifunza vitu vingi sana kupitia video production, kupitia film production, pamoja na kupitia video shooting, pamoja na film shooting. Nikusihi usiache kusubscribe please, na kushukuru sana kwa kampani yako. Usisahau kusubscribe. Jao.